Kwa hiyo nunuaga feni Mwalami, joto sana bwana, joto.
Usijali, tukipata pesa tutanunua.
Haya, haina shida. Mwalami. Zile mbio zote kila chenyewe hichi Mwalami. Ulivyokuwa unanigeuza geuza kama samaki yuko jikoni. Nilivyojiongeza kote huko Mwalami.
Kwani tulikubaliana?
Hata haya huna Mwalami. Umeshakuwa mwepesi hapo mwenyewe.
Usipaze sauti basi, usifanye watu wajue nini kinachoendelea huku ndani.
Mwalami. Aya bana, mimi naondoka.
Usisahau kusindika mlango.
Mwarami, hilo jasho kama ulikuwa unapigana ngumi. Nimepishana na Mwanaibu, nakwambia anacheka cheka mwepesi.
Shikamoo mama.
Samahani, nilishakwambia mambo ya shikamoo Mwarami sipendi, sihitaji uniamkie, umenielewa?
Lakini mimi na wewe umri tofauti kabisa.
Hata kama nishakwambia sitaki shikamoo. Mwarami, nakwambiaje, mimi nina hisia na wewe. Mwarami, mbona hivi eh?
Mama, naomba univumilie tu. Mimi kodi yako nitakupa mwezi ujao. Sasa hivi sina, lakini nakuahidi kwamba nitakupa kodi yako tafadhali.
Mwarami, mimi nina hisia na wewe, mimi nina mapenzi na wewe, umenielewa? Mimi nina hisia na wewe.
Inatosha.
Mwarami, utanivunja vidole, mbona upendeki wewe?
Mapenzi yanalika na kila lika uenjoy kulingana na tabia yake halisi. Je, wewe unaona uko sahihi kabisa wewe kufanya mapenzi na mimi?
Nipo sahihi, mimi nina hisia na wewe, mimi Mwarami nakupenda, naomba unikubalie.
Mimi si kama mwanao.
Mbona mimi nakupenda? Mwarami, kwa hiyo hutaki kunikubalia, si ndio?
Sitaki, ndio sitaki.
Sasa nakwambia kama hutaki, nitakukomesha humu ndani.
Kwa sababu unanidai kodi, si ndio?
Sina shida ya kodi, nilikwambia nataka kodi mimi. Nilikwambia nataka kodi, lakini nitakukomesha. Mpuuzi mkubwa wewe usiojielewa wewe.
Mshoboko, nilijua sitakukuta. Wewe shoga yangu kiguru na njia.
Tena shoga yangu na bahati kweli kweli. Maana hapa nilikuwa nikimaliza hivi vyombo. Kiguru na njia.
Kama kawaida yako.
Ah, mie tena.
Tuachane nayo shoga yangu. Nina jambo langu kwa.
Wewe tena.
Pambe shoga yangu.
Mbona shughuli?
Acha tu.
Shoga yangu, wakati wewe unashughulika na shughuli yako, kuna watu wanashughulika na shughuli yako pia upo.
Mimi shughuli zangu mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Iko hivi shoga yangu. Mimi nilikwambia Njechele malaya ukawa hutaki kunisikiliza. Eti tu kisa unampenda kwa 200 200 vyake. Na kwa taarifa yako Njechele wako huyo huyo alikuwa ananitaka na amefumaniwa kama hujui upo.
Amefumaniwa Mshoboko.
Utanielewaje na uko busy na shughuli shoga yangu?
Mshoboko, kuwa na huruma na mie. Hauna hata huruma na mimi hata kidogo. Una huruma na mimi.
Hey, majirani huko nikuhurumie. Kwanza sio kujua wewe Mrs.
Njechele plus fumanizi nani shoga yangu? Punguza kudanga shoga, utadangia chura akakutupe mtoni upo.
Mshomboko. Mshoboko. Unajua huyu ndo anayeniweka mimi mjini. Nitaishije hapa mjini shoga yangu? Nitaenda wapi?
Sikiza nikwambie shoga yangu. Wewe endelea tu kumdangia Mwalami. Kuhusu huyo Mr. Njechele wako, hautatoboa mjini kamwe. Hapo alipo kende zake washamkata. Atakusaidia nini wewe?
We, usiniambie. Mbona umefika mbali hivyo shoga yangu?
Yaani zumbukuku ulimwengu uko huku. Yanayoendelea duniani wewe haupo. Wewe unaanza shughuli tu. Habari ndio hiyo, ukijisha mjeuri.
Nachanganyikiwa.
Na utachanganyikiwa sana. Si uko busy na shughuli.
Ngoja mimi niondoke maana hata sielewi hata cha kuongea sina.
Wibi, shughuli ni wewe tena. Unamng'ang'ania mtu kama umezaliwa naye. La, kwa kipi? Mwanaume mwenyewe malaya, kende katolewa, anakusaidia nini pale alipo? Mwanaume kabaki suruali. Matatizo tu. Yaani watu wengine bwana, unapenda matatizo haya.
Shikamoo Aunty.
Marahaba Mwajuma, naona unapika maanjumati.
Napika mama yangu. Mapema hii. Matumbo yanadai mapema.
Yaani mimi mwenyewe tumbo linavyosokorochoa. Mwanaidi nimemtuma mpaka saizi hajarudi. Bora upike mwanangu nipakule japo kidogo nipoze njaa, maana njaa inaniuma hatari. Toka Mwanaidi alivyoondoka mpaka saizi hajarudi. Bora upike mwanangu nipakule japo kidogo nipoze njaa, maana njaa inaniuma hatari. Huu sasa ni uchoyo. Kujimaliza kote mtu mzima tuseme hajanielewa. Humu ndani ya nyumba yangu mimi sitaki wapangaji wa choyo. Nakwambiaje, utahama. Hicho kikodi chako cha miezi mitatu ulichokitoa iko najuta kukipokea. Utahama humu ndani.
Maembe unafanya kazi ya kuwadhulumu watu, kuuza mbuzi kali.
Alafu unapata hela nyingi, hela nyingi. Kwa nini usitoe? Ni mpumbavu mmoja mkubwa wewe. Ukija kilabuni unajifanya kulialia.
Mzee Njenje, pombe ya leo nzuri.
Sio tu pombe leo nzuri. Ndio maana mimi kama mimi naacha vibanda vyote na kuja kwako. Yenyewe. Yaani nakukubali. Uko vizuri. Namna hiyo. Sasa na jambo hili nakutaka kuzungumza jambo hili.
Jambo gani tena na wewe ushaanza hivyo?
Sio sasa, kwani wewe hujui bwana, sawa? Wewe tangia utoto wako unakuwa kuwa uko hatari. Yaani ulikuwa balaa. Wewe tangia udogo wako hadi usichana ulikuwa unawakimbiza watu mtaani. Yaani kitaa chote cha kwako. Unawaka na sorry. Namna hii. Unawaka. Ndio maana mzee Mijeje mimi nataka ufalme wangu wa moyo wangu, yani upande wa moyo wangu uwe na wewe, yani nusu ya moyo wangu. Awe natoka damu.
Mzee Minjenje,
Mimi huyo tari
hivi unaweza kuniweka ndani mimi kwa ufalme gani uliokuwa nao? Wakati wewe kila siku unanuka chang'aa, mineno yako ya pombe yo ushaanza kulewa eh?
nani kayo mimi leo mimi sio malai ko boy wewe, mimi nilekuwa mzee Mijeje nilewe
Wewe ushalewa hivi piskali kama mimi utaniweza wapi?
wa acha
Wakati mpira dakika 45 unashindwa kumaliza kiwanja.
we
Hebu niache nikalebata na vijana wenzangu kina Mwalami babu.
hapo sasa ndipo unapokwama kwa kipya kipi. Ndio maana mimi arwata ni mimi mzee Mijeje, usinione mimi na pumzi nitakukata, yani wewe kitandani nikuache wewe tabani. Yani wewe baada ya kuitwa Atimei wanakuita marehemu. Na baya.
Yala siwezi kubishana na wewe ukanitoa jasho. Nikuache umeshinda wewe.
Sasa hao wenyewe mnasemaje jamani?
We mzee Mwinjenje unatisha, si tunakaa kwa ajili ya kwako wewe hapa. Show show, kazi kazi.
Nakukubali.
Unatisha mzee Mwinjenje.
Wape popo, wape mpe lita moja ule pale. Mpe lita.
Hey, tunaongea.
Mzee Minjenje, natoa hela mbele kama chai nakujua.
Sio hela kama za huko na mimi arwata Mijeje.
Nishakwambia.
Nakukubali.
Sitaki masiara na wewe.
Maajabu, fanya maajabu.
Ah, we ngoja ngoja. Njoo, njoo.
Nini bwana, unataka nini tena na wewe?
Sogea bana.
Mbona ushaanza mambo yako?
Hujaweka saini, hujaweka saini, weka saini kwanza. Weka saini.
Jamani,
Imekubalika hiyo sasa, imekubalika. Umetisha.
Pesa mbele kama chai. Maanake ukishalewa wewe ishakuwa shida.
Natoka damu.
Mwami! We Mwami, we Mwami! We Mwami! Mwami! Mwami, mbona unanifanyia hivyo bana? Ndadawani. Ngoma. Kama unanipita kama unijui. Eh? Mwami. Nakupenda mwenzio. Eh? Na bora tumekutana hapa. Bora tumekutana hapa, tuko wakati mwafaka. Maana mimi nakupenda mwenzio, bado nina hisia na wewe. Eh? Nishakwambia mimi bado nina hisia na wewe. Mimi nakupenda. Utakaa kwangu bure. Nitakupa mapenzi mazuri.
Siwezi kuendelea kusimama maeneo haya, alafu isitoshe na mtu mzima mbibi kama wewe hauko timamu.
Mwami! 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 Ah!
Mkifa mtafanana. Kufa ni kufanana, mkifa mtafanana. Kufa ni kufanana, mkifa mtafanana. Yani watu wote kufa ni kufanana, mkifa mtafanana. Watu wote mkifa mtafanana. Kufa ni kufanana, mkifa. Kufa ni kufanana, kufa ni kufanana, kufa. We, sogea bwana, sogea huko mpuzi. We kiasi. Takosi. Sogea huko. Ko, boy. Ah, kona nipita mimi hapa umeniona mimi kichaka.
Ongea ulichoniitia mzee.
Unaona kama iko nilichosimamisha. Unaona unanipita unioni? Yaani jinsi kanu kwa na dharau. Anyway. Oh, sorry. Niko vizuri, sorry. Na yeye kwa jambo hili moja. Kwa akili zako zilivyokuwa fupi. Hujawaona vijana wenzako wadogo wadogo wamejaa hapa. Wote hujawaona? Mpaka unaamua kuparamia vitu ambavyo huviwezi. Jinsi gani akili zako zilivyokuwa fupi? Kama funye funye wanaenda akili zake ziende.
Mzee,
Sio mzee mimi, sio babako.
mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Sio nielewe. Wewe sina kwa akili kuna angalia mtu mimi anakuhusu.
Mimi naona unanichanganyia tu matango pori hapa, sielewi nini unachomaanisha. Unajua unaweza ukawa mtu mzima lakini ukakosa vitu vitatu: hekima, busara na maarifa pia.
Ha, unanitusi.
Na ni vyema kujifunza kila kitu, lakini sio kutaka kujua kila kitu.
Wewe usikiliza wewe.
Siongei na walevi mimi.
Ha, wewe mbuzi. Alafu boy, toka damu. Wana sina mimi. Na mbaya. Wewe unaishia na hii. Huyu mtoto mdogo unaangalia vitu ambavyo wewe huviwezi. Huyu mtoto nitamtoa damu. Mimi anijui nina roho mbaya. Boy wewe. Wakati mwingine kufa ni kufanana, kufa ni kufanana, wakati mwingine kufa.
Ndio unaitwa nani?
Kangu, mimi naitwa Kalunde.
Kalunde.
Yeah.
Unapatikana hapa hapa eh?
Napatikana hapa hapa. Yaani kila siku ukija unanikuta mimi. Yaani hata kama kwa wenzangu, mimi sikosekani.
Haya, sawa basi.
Aya, wana enjoy basi.
Nzuri eh?
Wanjechele wewe, hujaacha tu mambo yako. Au vipi ushapona?
Afu mshoboko bwana, nishapona nini tena?
Maumivu ya fumanizi lako, maana leo tena nakuona una mtoto mpya.
Ah, wewe bwana acha mambo yako bwana. Huyu mdada mimi nimemkuta hapa nimemwagiza chakula.
Wapi? Unanidanganya hata mimi tena nikiwa macho nimesimama. Aso kujua wewe ukwaje kata ulimi nani? Eh? Pale ushaji injinia, domo zito, mwili mwepesi. Na hii inafika kama ilivyo kwa Mwanaidi kwa taarifa.
Afu wewe mshoboko acha kufuatilia mambo yangu bwana. Mbona unapenda kunifuatilia sana bwana? Mimi sitaki bwana. Usiniache bwana. Ah.
Warudi.
Wewe kwenda bwana. Ah.
Sikiza nikwambie.
Nenda bwana. Kwani shida nini?
Kusoma ujue hata kuangalia picha uwezi.
Ah.
Sikiza nikwambie, jina langu na kazi yangu vinaendana. Mshoboko na shobo bila bila, hapa kuharibu lazima. Na ukitaka niajenge baba.
Acha shobo, ondoka.
Na wewe kwa taarifa yako mimi ndo mshoboko na nitakuonyesha mtaa mzima najua na nitakuonyesha mwaka huu.
Ondoka bwana. Acha mambo yako bwana. Ah.
Mimi nani mwenda wapi?
Acha shobo.
Yaani nitakuonyesha shobo zangu zikoje mtaa. Mimi najua mimi ni nani.
Kwenda.
Hapana chezea wewe, subiri nitakuonyesha.
Mwalami, hivi wewe hautosheki? Unataka kula miti na matunda yake, mizizi na majani yake. Yatakuja kukukaba bule Mwalami, ukosi wa kumlaumu bule wewe. Unakula mpaka vya watu wazima.
Mwalami. Mwalami. Hivi wewe Mwalami, ninaongea na Eli Bonde au ninaongea na wewe? Usinione mimi najiparakatisha parakatisha kwako Mwalami, ukaniona mimi mjinga. Naomba uchague moja, Mwanaidi au Mama Shaka.
Mwajuma! We Mwajuma! Mwajuma! We Mwajuma! Mwajuma! Kasafishe mzigo wako kule. Mwangalie vile ule uso ulivyomparama kama futari ya magimbi iliyotwa siku ya utumbo. Anaenda katoe uchafu wako kule.
Wapi?
Nakwambiaje, usitaki kutafuta matatizo kwenye nyumba yangu. Na nakwambia utahama humu ndani.
Auntie May. Mbona unapenda tukwazane asubuhi?
Ukwazane na nani bwana? Nenda kasafishe choo kile wewe.
Sio mimi.
Kama sio atakuwa nani? Nani?
Nimemwona juzi.
Mama, kuna nini kwa?
Wakati natoa vyombo hapa, nimemwona juzi katoka kule. Utasemaje ni mimi?
Kuna shida gani?
Si huyu hapa mchafu mkubwa kivuruge huyu. Kanchafulia choo kule, nataka kwenda kusafisha. Safari huyu anahama humu ndani. Sitaki kumuona katika hii nyumba.
Mama, ngoja niwahi kazini.
Sio mimi.
Kazini nimechelewa mama. Mchana mwema.
Wewe useme.
Nenda bwana kwenye majukumu yako. Aseme kitu gani mkasafishe kule?
Kabule.
Nakwambia utahama, utahama, kasafishe nenda.
Ama.
Nenda kasafishe choo changu.
Ila nyie mnapenda sana kunionea. Mimi nimemwona Juto kule ametoka chooni na mimi sijaingia chooni hata. Bado hata sijaenda. Unaniambiaje mimi ndo nikasafishe?
Beba njoo kasafishe choo bwana, usilete makelele.
Nasafisha na safari miezi yangu ikisha naama.
Ama nenda na kutaka wewe nani nyumbani?
Naama. We mama una roho mbaya sana wewe. Sana hata kama na nyumba yako hii. Naama, haiwezekani.
Kasafishe bwana.
Kuchafua chafua mtu mwingine kaja mkanisingizie mimi. Naama.
Utajibeba.
Ukaishi bila hela yangu. Wewe mwenyewe unaishi kwa ajili ya kodi zetu.
Wewe una wazimu nini?
Wewe unafikiri ungejenga?
Bibi kasafishie choo kile mimi eh.
Ungejenga?
Usinichawie sasa hivi.
Naenda kusafisha, lakini kaa utambue kwamba unaishi kwa sababu yetu sisi.
Mwajuma.
Unapokea pokea vihela unanihujumu mimi.
Hivyo unanitafuta nini wewe mtoto wewe?
Na kutafuta kitu gani?
Kasafishe choo kile.
Roho mbaya.
Twende huko bwana, kasafishe choo changu.
Oya.
Ah, hii nakufunga kabisa.
Wewe jana umenifunga mimi na hamu na wewe.
Wapi wewe mwanangu niwezi.
Leo na hamu na wewe kishenzi, niambie mwanangu.
Jana kupiga supu
Oya, kama wewe mwanangu faida.
Mr. Njeche nakupata kaka.
Kama kawa mwanangu. Niambie mwanangu.
Kama kawaida.
Fresh eh?
Alafu jana umenikimbia.
Ah, nimekukimbia wapi mwanangu?
Wewe una kesi.
Namuona Njeche mwanangu, Njeche achana nao hapa.
Kama atembei.
Ushaanza masuala mademu hawa tayari hawa mwanangu.
Ukimuona kama konokono kama twiga.
Mwanaidi.
Kasi na dawa.
Mwanaidi.
Unasemaje?
Mwanaidi. Bado hujanisamehe mama? Bado una hasira na mimi? Bado nasikiliza ni maneno ya watu mama? Kumbuka penzi letu kuna watu hawapendi kuona linaendelea.
Hivi una kichaa, si ndio?
Hapana.
Hivi kila unapokutana na mimi unafikiri mimi nawaza kuhusu mapenzi tu, si ndio? Nisikilize, nina mambo mengi ya kufanya. Hebu acha kunisumbua akili.
Mwanaidi, naomba unisikilize.
Hem, niache bwana.
Sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto. Ina
Wewe kaka vipi?
dada, mimi nauza sumu ya panya. Hii sumu ni kiboko. Tena hii sumu inaua, inaua.
We, hem nyamazie, sio usiniambie habari za sumia panya, sumia panya, mende viroboto, kitu gani?
Yaani ninavyokuambia.
Watu tumevurugwa na tupiga kelele.
Yaani wewe, yani automatically ni mrembo, lakini kwa jinsi ulivyonuna, sura imekuwa ngumu kama dunga mawe.
Hem, niache bwana wewe. Sawa, hiyo kama dunga mawe utajua mwenyewe. Hivi wewe, hii ni kazi ya kufanya wewe?
Eh?
Sumia panya, sumia panya, watu tunaanza maisha, wewe unaanza ujinga ujinga, tumuone sura yako.
Wewe dada, kwani umechanganyika? Ona nywele zake vile. Kama jamani. Yaani wewe dada wewe ungenijua vizuri mimi akili zangu, ningekufanyia kitu kibaya sana wewe. Sio kuwaini. Hey, kumbe nijui vizuri eh? Pumbavu. Yaani biashara hizi changamoto zake ni nyingi, lakini acha tutafanyaje? Hey! Safi sana. Sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto. Inapita hiyo.
Umekwaje Mwanaidi, mbona unanitisha?
Shoga yangu, wewe acha tu. Nimevurugwa hatari. Kama ni chura, basi kaingia kwenye maji ya moto.
We nawe kila siku unajipya. Haya, kimekukuta nini?
Si Mwalami huyo kanivuruga hatari. Ningekuwa na uwezo ningemtia kwenye chupa.
Wewe tena. Haya, yamekukuta yapi mapya? Maana wewe kwa Mwalami shoga yangu huambiwi wala usikii.
Shoga yangu, kuhusu Mwalami hilo liache, nitajua nalimaliza vipi. Nisikutane na kizungumtishati na suti.
Nani tena? Maana naona leo unakalia wiki sholilo.
Silinjechele hili. Nisikutane nalo njiani huko likanishika. Nilivyonishika shoga yangu nikakataa. Mimi na mambo yangu kibao, lenyewe linawaza tu kuhusu mapenzi. Amenikera hatari.
Ningekuwa sikujui shoga yangu hapo sawa. Mimi yangu macho. Nitabaki kuwa mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji. Kazi kwako.
We naye mshoboko. Unavojikutaga refa wewe.
Hey, mbona refa?
Mbona refa? Shoga yangu, hebu tukuage kwanza mimi nikamsindikize huko.
Tisha tisha mzee Njenje. Mbona hivi kitumbua taka kukitia mchanga?
Alafu wewe mama Shweka. Umenikuta leo niko ovyo, sina vyako mama Shweka. Lakini wewe unapenda puzi. Sema kwa sababu kamoyo kangu kako kwako. Wewe unajua usipindui.
Sasa mambo si ndo haya. Unajifanya unanipenda, unatakiwa uonyeshe vitendo.
Anyway, haina tabu. Sasa tu bana, leo umenifumania mama Shweka. Nataka ni jambo hili moja.
Jambo gani? Jambo gani?
Sasa muda jioni njoo kwenye baa yetu ile kubwa, tule vitu
Sasa utaniweza?
subutu. Mimi kutoa damu.
Sio nipige starter alafu gari ushinde kuendesha.
Mimi mzee Njenje Mimi awa nakutoa damu. Mimi niko vizuri. Sitako mama wewe. Yaani mama unaka shukrani. Yaani shukrani yako weka mbali mbali mbali.
Sasa mimi shukrani nitakuonyesha kule. Alafu uweze mambo. Ukishindwa utanijua mimi kama Auntie May.
Wa nishindwe suputu huyu. Yaani uwa wewe mbuzi. Unaondoka hivyo. Yule katembea. Usisahau, sawa eh? Pale pale.
Tunanunua mwenye friji bovu, mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu tunanunua. Haya, wale chuma chuma tunanunua, mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu, mwenye stendi bovu tunanunua. Wale tunanunua, mwenye friji bovu, mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu tunanunua. Haya, wale chuma chuma tunanunua, mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu, mwenye stendi bovu tunanunua. Wale tunanunua, mwenye friji bovu, mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu tunanunua. Mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu, kompresa mbovu, sufuria mbovu tunanunua. Haya, wale machuma chuma tunapita, mwenye friji bovu, sufuria mbovu, kompresa tunanunua.
Mwarami, unanipita kama unioni.
Yaani akili yangu haipo kabisa. Nimechoka sana. Hapa tunapanga hesabu ya kwenda kula na nipumzike pia.
Pole, upunguze kazi ngumu.
Asante sana. Nitajitahidi kwa hilo, lakini si unajua kazi ngumu ndo zinanipa kuishi.
Lakini Mwarami, mbona lile swala limekuwa gumu sana? Utakuwa unakuja kwangu mpaka lini? Naomba unikaribishe kwako.
Hapa sio sehemu rasmi ya kuongelea hayo. Zaituni, wewe si unajua mimi nipo kazini. Alafu nilishakwambia yule mama na mwanawe wana mambo sana ya Kiswahili. Basi naomba nikapumzike.
Sawa.
Haya, wale machuma chuma tunapita, mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu, mwenye kompresa mbovu tunanunua. Haya, wale machuma chuma tunapita, mwenye friji bovu, mwenye kompresa mbovu, mwenye sufuria mbovu tunanunua.
Yangu kumficha kote sikamposti.
Wewe usiniambie.
Mpe. Hebu acheni habari zenu za kizamani kwanza. Mnamkumbuka Aisha rafiki yenu jamani, wote Temeke jamani. Jamani, juzi kimemkuta kitu. Hadharani kadhalilika yule bibi.
Hosana, Hosana. Tukifika tutaimba Hosana, Hosana. Nitaimba Hosana, Hosana. Mimi nikifika nitaimba Hosana, Hosana. Oh, wewe. Alafu kuanika manguo namna hii ni kuonyesha utovu wa nidhamu. Nitaimba Hosana, tutaimba Hosana, Hosana, nitaimba. Lazizi huyo nyonga mkalia maini, mwili wangu roho ya Mungu. Pale kuna wa au na kukubali zuia ndani.
Mume wangu, tangu asubuhi hatuna kitu.
Baya, niwaonelea kwa kitu.
Mbona huna huruma kwa watoto wangu?
Hao watoto wako mimi nimewanyanyasa, nimewahi Uwapiga wanao? Sio unaongea tu. Wewe unajua mimi namna gani navyoparangaja mimi. Nipumzike.
Naomba pesa nipike watoto wangu wale.
Oh. Sasa hilo ndio ulikuwa umeliacha. Mimi nimekaa huko, nimekaa nimekanya. Nikaona hata bora nikurudie nikupe hiyo ya chakula. Sio kona. Sasa
Mwanaume alina haya hili. Tangu asubuhi ndo unanipa 700 mwanaume wangu wewe.
unaisimanga.
Na bado hujaacha tu ujinga wako kwa kuonga pakubwa kula padogo.
Yaani mimi nakupa hela unanisimanga. Si? Ndio maana yake mbuzi. Yaani mimi nahangaika, wewe unajua 700. Sema hela mbuzi. Mimi nakupa hela 700. Wewe unajua ninavyohangaika mimi kuihangaikia hiyo hela. Unajua? Sitaki maneno yako. Ninakufika nyumbani unanisimanga. Sasa kwa taarifa yako naondoka. Naondoka kama mwenyewe. Nimeleta hela nongwa. Sijaleta hela bonga. Alafu damu. Damu. Ko boy. Tunasema nionekane mimi bwege. Basi taarifa yako nakwenda. Na kurudi sirudi. Nakutana kesho. Nenda kwa mama Shwaka. Mimi amua sasa.
Yaani leo humu ndani nimeshinda peke yangu, hakuna mtu hata mmoja, na njaa inavyonisokoroshoa hata sijui usiku wangu wa leo utakuwaje.
Tukutane basi hapo hapo. Hapo. Shikamoo mama.
Kuwa nayo pate yako, kama shikamoo unaona utajiri au dili, basi utatajirika.
Asa mama, mimi nimekosea wapi? Si nimekusalimia? Kwani kuna ugomvi?
Na ndio maana nikakwambia kuwa na pate yako, kama dili ndio utatajirika. Mbona hujaleta mishkaki?
Yaani unaniuliza hujaweka mishikaki, wewe umeniagiza chips mimi?
Yaani mwanamume mzima unapiga mikelele, unashindwa hata kujishikilia kwa ajili ya vichipsi.
Auntie Mary, nisikize nikwambie kitu kimoja. Hizo tamaa. Na utakuja kudondokea pua bure kwa kupola vitu ambavyo havipoleki.
Mwanamume mzima kinachokupigisha makelele kitu gani? Mimi toka asubuhi hapa sijakula mpaka saizi na sijapiga makelele. Kwani yule ambaye usipokula usiku wa leo utakufa?
Kula hizo chips. Sinaenda kununua zingine.
Nakula.
Kula.
Utajua kama mimi nani, mimi Auntie May au nani? Wewe chizi nini?
Shoga yangu mambo ya njechela.
Sasa mambo ya chichale imetokaje tena? Mbona unapenda kujisololesha sana? Unapenda slip eh?
Mama we naye utaniwi.
Hebu vipi? Mbona unapenda ganda la ndizi? Uko kutoka umekopwa? Nakuuliza uko kutoka umekopwa?
Mama we naye utaniwi.
Stani kitu gani usipende ganda la ndizi? Njoo ule, maana nakuona mijicho imekutoka hivi. Haya njoo ule. Usipende kukopwa. Ushakuwa mtu mzima sasa hivi, usikubali kukopwa. Kuna mwanamke anakopwa sasa hivi. Mwangalie hivi. Kopwa ovyo. Penda kukopwa kopwa tu.
Ah, Mshoboko. Vipi mama? Nakuona mrembo wangu wa dunia. Unawaka mama? Unang'aa wewe.
Sio bure.
Umependeza mama.
Tangu lini ulichangamkiaga hivyo na sifa zote ukanipa? Hey, kama simba mla nyasi kaona nyama.
Ah, nini wewe? Nyota inang'aa. Nyota inakuwakia saizi. Yaani nyota inaita saizi.
Hivyo ni maajabu eh? Hebu naomba usinipe vipengele vyako.
Acha zako. Vipi lakini mrembo wangu wa dunia yupo? Maana nimemisi. Nimemkumbuka huyo.
Mrembo wako yupo unayemzungumzia leo?
Si Mwanaidi? Nimemkumbuka
Jamani majirani huku. Leo umemkumbuka?
sana.
Kumbe kuzunguka kote mbuyu unamzungumzia Mwanaidi. Sahau kuhusu yeye baba, una chako. Sawa. Mwanaidi sasa hivi ana shupavu lake la kumtosha mwenyewe. Sikiza nikwambie. Ukitaka nifanye kazi yako, nipe changu mapema, maana nilikwambia jipange ukadharau. Lakini nimeshamkula limeisha. Ndo habari ndo hiyo.
Fanya hivi. Weka ongea naye. Ukiongea naye ukiweka mambo fresh, mimi nitakutoa mtonyo wako.
Yaani ulivyosimama hapo jinsi ulivyo naonekana smart, yaani kumbe huna hata shilingi 10 hapo ulipo. Sikiza nikwambie baba. Labda kitu kimoja tu ambacho ukijui. Kwanza huwa sifanyagi kazi za bure, sawa eh? Alafu pili, mimi sio kitololi. Kamtafute njia ya kufanyia kazi yako, mwenda wazimu.
Fanya hivyo basi mama.
Tena koma, ishia hapo hapo. Mjinga nini? Yaani fanyishe kazi bure, wewe umetumwa. Wewe mjinga nini? Hela
Mwajuma. Wewe.
Alafu wewe kizabizabina wewe.
Nimefanyaje?
Unajua ulinikera sana wewe na tabia zako zisizopendeza hizi.
Hivi unajua vizabizabina wako vipi vizabizabina? Aha. Kumbe hujui kama wewe mwanamke mwenzio ulitaka niaibike. Mama mwenyewe ana mdomo kudada, ana ngoro wanji. Ulitaka niitewe Kigoma, niitewe watu na madai kunisuta, si ndio? Eh?
Wakusute vipi?
Sikiza nikwambie.
Kwa mimi wakukusafishia choo chako.
Kwanza nashukuru ulinisaidia, cha kwanza.
Kukusafishia choo chako.
Cha pili, jifunze kuishi na watu.
Kama nani? Kama nani?
Yaani wewe sasa hivi una mwaka wa 3, unaenda mwaka wa 4. Antimea hujamjua mtu wa aina gani? Antimea mwenzako anapenda kuombaomba, umbea kidogo. Ila wewe mchoyo. Yaani kama ni mfano, ni sasa na wale vimoro wa Kongo wale hapa, wale vimoro wale. Ndo design ya wewe. Yaani mfupi, mkono wako ni mfupi.
Ulitaka nifanyeje?
Aha.
Ulitaka nifanye nini? Ulitaka mimi ninachokipika nije nimpe huyo antimai?
Sasa unajichanganya. Aha. Kwa zile 2000 zangu unazotoa unafikiri nini? Ile mipango.
Kumbe mipango.
Hujui.
Ehe.
Kingine. Huu mji wote kaulize dalo tunamjua wewe. Hata wale unasikia maarufu wanatangaza mpaka mabango.
Ehe.
Hii nyumba ndo bei rahisi. Tuna maji, tuna umeme, chondo kile, afu unajikanyaga. Dalili ninayoiona unamo kwenda kwenu kulima njegere kijiji.
Subiri kwanza.
Jabanange.
Tulia. Ndugu yangu, hilo nililiwaza na ni kweli kabisa, ila sasa hata mimi nimewaza nikiama hapa nitaenda wapi?
Aha. Katika yote umeongea, hilo ndo la maana na msingi ulikuwa umesahau. Sikia. Nisizunguke sana. Leo umepiga nini?
Yeah, na wewe tena umeanza.
Maana wazungu wanacheza.
Si unampaga mamako 2000 wewe?
Sasa 2000 na wewe sasa si mpango wewe tunashije?
Kale kwa mama yako bwana wewe. Unayempa 2000.
Acha uchondo, uchondo huo sio huo.
Si ndo unampaga 2000 mama yako wewe.
Haya.
Nenda kwa mama yako huko.
Wewe ni mbinguni.
Sio kuja kuropokea ropokea. Niko vizuri, mpuzi.
So. Boy. Wako unapokea mimi. Wewe. Sio kama mimi niko vizuri.
Mme wangu, wewe sio mtoto mdogo, kila siku unarudi umelewa afu pesa ya kula hauna.
Kama unanilaumu yani. Mimi kwambia mke wako kutokana na sasa hivi maisha hayo ni magumu. Unatakiwa kuwa mvumilivu bwana. Sasa mimi hapa nimepata buku hizi mbili, yani mimi ni shida kupata vitu vyangu. Wewe nikupe. Wash tu wa ni takuzibu utatoka damu. Sio fuatilia. Wewe unanisukuma. Unanisukuma mimi. Natoka damu. Yaani wewe hapo ndipo unapokosea. Unashindwa kufanya vitu vyako, unanifuatilia kazi kunifuatilia mimi. Si ndio maana yake? Ukichoka kwenda. Alafu mimi na mambo yangu.
Mme wangu, hivi unadhania taarifa zako wewe na Auntie May mimi sina?
Hilo ni kosa la ngapi? Wewe unanifuatilia mimi. Unashindwa kaa na watoto wako unanifuatilia mimi na Auntie May. Yanakuhusu. Yanakuhusu na kuuliza. Si ndio maana yake? Takubibua. Boy. Sasa natoka. Sio nimerudi hapa napikia. Pikia matembele. Sitaki. Wasiona mimi nikifanya mambo yangu.
Sawa.
Una sio sawa pusi. Kelele kuja kukuua wewe. Utatoka damu. Utatoka damu. Mpuzi. Yaani unanifuatilia fuatilia. Mimi niko nafanya mambo yangu kwa starehe zangu. Mimi nina buku hizi. Alafu wewe nikupe ni mwanangu aja. Kwa nini uwasiwapikie? Mimi napata starehe. Uongo. Sina pata starehe. Kwani uongo unapokuuliza?
Auntie May. Auntie May.
Oh, vipi? Mtoto umemwagia shokola dagaa. Unasemaje?
Katika watu leo, yani leo umekuwa mtu na leo umekuwa mpangaji wa uhakika. Hivi ndio yanavyotakiwa mapenzi ya mpangaji na mwenye nyumba.
Yaani kuanzia leo Auntie May nimebadilika, nimeacha uchoyo kabisa. Nataka niishi kama watu wanavyoishi.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Na umejua wakati wangu wa njaa huo unaniletea hivi hivi kila siku.
Kula hauna maji hapa ili usije ukaona nimekuwekea supu.
Nakupenda. Mpangaji wake.
Kuanzia leo, yaani mimi na wewe ni hivi kama mkono na mkono.
Hey, Auntie May na mpangaji wake. Panachezea mpangaji we.
Yaani kuanzia leo nimeamua tu nibadilike.
Mwalami! We Mwalami eh! Mwalami!
Mbona watu tumepumzika afu nagonga kwa fujo hivyo, shida ni nini?
Mwalami wewe bwana umenielewa vibaya tu Mwalami. Mwenzako nina njaa. Nilikuwa na shida na buku tu nikale. Nimekuja mamangu hata sijui kaenda wapi, hayupo.
Sina hela.
Yaani mijitu mingine ina roho mbaya. Kabuku tu ndio mnyime mtu Mwalami. Eh? Ingekuwa michezo yako ya Kigoma hapo, ungeuza hata boxer ukanionga. Buku tu. Wewe dawa yako inachemka nakwambia. Muone.
Yaani inapokukuwa sogea kwanza maji.
Leo mapema unataka kunizidi kete.
Uwe.
Sikubali, lazima tuende sawa.
Piga kula vitu. Kula vitu. Mpe ndugu yangu. Kula vitu kula.
Leo kazi unayo leo.
Oh. Nani huyo?
Kwa hiyo mume wangu, hicho ndo kilichokuweka hapo tangia asubuhi, hujui hata familia yako inakula nini?
Hapo. Eti mama Manzi Mei tumegombana leo.
Na tugombane wapi? Tuko kwenye biashara zetu. Watu wanataka kutufanyia fujo hapa kwenye biashara zetu gani?
Hapo sasa. Nani? Boy, tumegombana mtu.
Mimi niko kwenye biashara yangu.
Utau wetu mama kaa nyumbani yako. Kamata huo. Kamata. Kamata. Kamata huo.
Ngombe hatuna iwapi ngoma? Nikikukamata mwanamke utakojoa dagaa.
Tena maliza kabisa.
Utanifanya nini wewe? Hakuna cha peke yako hapa mjini wewe. Kuna mwanamume peke yako hapa mjini, mshamba mkubwa wewe. Nenda kule. Yaani nisikukamata utakojoa dagaa nakwambia wewe mwanamke.
Mwambie ma pombe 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 mama pombe mama. Eh wewe mama utaniua basi. Unakunywa yako. Ngoja nikiamka. Ah, unanisukuma. Nakuza unanisukuma.
Naomba tuondoke.
Wewe sukuma. Bora mpaka ule yu. Ngoja, niache. Wako sukuma mimi. Nakakuyo. Ah, bora isima. Horoboi. Nasken, narudi. Na. Ah, unaniangusha.
Mume wangu, twende nyumbani.
Unanitia tairi. Wewe unanifuataje?
Mimi na tamara. Usinione hivi. Mimi na tamara. Bure. Na nalo mbaya.
Onyesha ngoma. Ngoma. Onyesha ngoma. Ngoma. Onyesha ngoma.
Mama, shikamoo.
Malaya mkubwa wewe. Alafu wewe mwanami wewe. Wewe mwanami. Wewe mwanami. Utanitambua. Fungua! Fungua! Naambia mtahama humu ndani. Mtahama. Ukome tena hilo jina.
Basi sawa bwana. Auntie May. Huyu ndio yule mpangaji niliyokwambia.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante mama.
Kama ulivyoambiwa na dalali, chumba kipo na bei yake 25,000. Kuna mpangaji mkantibua moyo wangu, yaani nataka nimhamishe leo hii. Sasa nyumba yangu ina mkakati, yaani ina masharti
Na kila sehemu unapokwenda lazima ukutane na masharti. Tena masharti mengine ni magumu. Unaweza ukaenda sehemu huko, unaambiwa ukiingia chooni hakuna kutoa mzigo mkubwa, inabidi ukojoe.
kweli kweli.
Mimi nimekuelewa ila sio mbaya nikajua utaratibu wa nyumba yako mama.
Ah, masharti ya kwenye nyumba yangu, masharti ya kwenye nyumba yangu mimi mepesi tu, ya kawaida. Masharti ya kwenye nyumba yangu, mama mwenye nyumba halipi bili ya umeme. Mama mwenye nyumba halipi kodi ya maji. Mama mwenye nyumba umzingatie kula kwake asubuhi mpaka mchana. Umenielewa? Kingine, humu tunaishi kama ndugu yani. Yaani wewe hapo ukiwa na tatizo lako kama harusi, sherehe yani yoyote ile, iwe birthday, iwe sijui mnaita hiyo kipaimara, sijui nini, sherehe za watoto za shule zile, hapa kwangu mimi ruhusa zote hizo, yani mimi nimezipokea ruhusa, ukatazwi. Chumba kipo cha kuwekea vyakula, mimi hapa ndo nashika katiba ya nani ya pesa ile, kama kuna shughuli shughuli, umeshanielewa eh?
Masweka, una baya.
Nimekuelewa.
Ah, mimi sina baya, wananielewa wote madalali. Mimi yani mambo yangu simple tu, lakini kingine yani kinachoniuzi mimi, kinachonichefua katika nyumba yangu, mimi misiba kwangu sitaki. Nyumbani kwangu misiba mimi sitaki. Yaani misiba kwangu marufuku. Hata kama umefiwa na babako mzazi, umefiwa na mamako mzazi, hata mwanao uliomzaa kwenye tumbo lako, nyumbani kwangu mimi kama una msiba sitaki. Tafuta kupeleka msiba wako, kafanya matatizo yako, yakisha rudi. Sitaki msiba kabisa kabisa, yani msiba mimi kwangu sitaki. Sijui umenielewa katika kipande hicho.
Ngoja kwanza nimtoe hofu tu dada. Umenielewa? Dadangu, mimi hapa mjini nauza sumu ya panya, lakini naishi kama Mission Town. Leo nipo kwenye sumu ya panya, leo unanikuta kwenye udalali. Leo kwenye sumu ya panya, leo unanikuta kwenye udalali. Huyu mama mpaka nimekuleta kwake hana baya, hana tatizo kabisa.
Sina baya, sina baya, mtaa mzima ananifahamu kama mimi sina baya Auntie May.
Yaani sijawahi kumkuta hata siku hii moja gombani na mpangaji wake, hata siku moja. Na huyo kikaragosi ambaye anatakiwa kutolewa katika hiko chumba ana matatizo yeye, atakuwa amemkalia kaoni tu huyu.
Na hapo ndani kwangu, yani utarelax, utaenjoy. Hakuna matatizo yoyote, hakuna shida. Mikataba yangu mimi mepesi. Mama upendeze mpangaji wake. Kwa hizo nyumba zingine, mama mikataba yake migumu, alafu haivunjiki. Haiambiliki Mapesa unayo, nipe advance, nikuandikie mkataba, chumba kipo pale
Sawa mama, mimi nimekuelewa, ila sasa nilikuwa naona nikupatie hii hela ya soda kidogo, angalau upozee koo kidogo.
ya soda.
Alafu kuhusu chumba usijali, naenda benki kutoa hela alafu narudi.
Yaani ungeletea wapangaji kama hawa wawili, njaa imekwisha, hakuna njaa.
Akabuku basi.
Buku la nini sasa? Kwani wewe hela yako dalali si unayo? Kama nilivyokuambia, maji yamenifika hapa.
Shoga. Nimekufika hapo.
Yamenifika hapa bibi.
Shoga yangu.
Nisije nikaja kufa kama samaki, nikashindwa hata kuacha neno, akati dunia bado naipenda.
Mama, usiniambie kwani ushaseti mambo kule?
Unacheza na antimai wewe, hivyo mimi nashindwa na jambo.
Wewe tena.
Mambo moto, mambo fire. Akati anashindwa kulipa hata kodi. Ajui watu wanaishi vipi humu ndani, ajui watu wanakula nini, ataondoka. Wapo vidume kama yeye shababi, ije kwa yeye nani mshamba mkubwa.
Hapa umeseti mambo mama. Tena safari kwa safari. Yule anawaza wazungu wake tu na vile vimwanamke anavyovibadilisha badilisha. Tena mama nikwambie, waambie hao mashoga zako wasikuangushe.
Hilo limeisha mwanangu. Limeisha. Hey! Alo! Ataondoka tu.
Ataondoka.
Hii nyumba hajasaidia mchanga wala tofari.
Wala maji nisuke shoga yangu.
Ndo nimekosea. Na mke wangu. Na kukosea kwangu kusiwe sababu yao mimi kunihukumu. Eh? Hao maamuzi unaochukua sasa hivi ni magumu. Hata wewe haya ungekuwa wewe ndio uchukue nafasi yangu mimi sasa. Najua nimekukosea mengi, lakini usichukue hatua hiyo. Mimi bado nakupenda wewe. Hapo wewe ndio mke wangu mimi. Umeona wewe unataka kuondoka. Sasa haya unaondoka mimi naisije sana, isije hivi. Usinifanyie hivyo bwana mke wangu, rudisha moyo nyuma. Tumia hasira. Hasira hasara. Unaona? Ukitumia hasira unaweza kusababisha watu wengine wafanye nini? Tukaumia. Ah, nikiumia mimi tunafanyaje na nimeumia? Eh? Nikwambia tu mke wangu mimi nilipitia pitiwa, shetani ndo akawa ananipitia. Nimejirekebisha mke wangu mimi hapa nimekubali kujirekebisha, lakini usiondoke mke wangu. Sawa. Usiondoke bwana. Usinifanyie hivyo. Ya Mungu mimi mke wangu mimi kwa sasa hivi mpya.
Siwezi kukusamehe.
Unaona sasa unavyoninyanyasa bwana wewe ah. Mimi nitaita hata majirani wanisaidie bwana. Ah. Sasa wewe unafikiri sasa mke wangu? Ah, nisikilize mama, mama ngoja ngoja mama ngoja ngoja mke wangu bwana.
Sitaki magoti yako ya kinafiki. Kama nilivyokuambia, watoto wangu naondoka nao, nitawalea mwenyewe. Wewe baki tu na maisha yako. Nimechoka na wewe mume wangu.
Ngoja ngoja mama, sawa.
Kila siku mimi naonekana vile. Kila siku mimi naumia kwa ajili yako. Hivi unategemea watoto wangu mimi wanajifunza nini?
Hapo ndo hapo sasa ilipo. Mimi ni mpuuzi katika wapuuzi. Sasa mke wangu nimejirekebisha, nao watoto wanasoma. Eh? Sikiza tuzungumze.
Kwa hiyo watoto wangu wajifunze kulewa. Nilijua kwamba utakuwa baba bora kwa wanangu, utakuwa mume bora kwangu. Hivi unategemea watoto wangu mimi wanajifunza nini?
Hapo ndo hapo sasa ilipo. Sasa ngoja mwanao eti mimi wewe mimi na mama yako unampenda nani sasa?
Nataka niondoke na mama.
Umeona sasa? Na wewe mdogo naona ngoja wewe Sadia unakondoka na mama unakubaki na baba.
Na mama.
Unaona ngoja maana watoto umewapa sumu, maana watoto umewapa sumu. Sikiza, sikiza kwanza mke wangu. Sikiza. Punguza hasira.
Acha mzigo wangu.
Mama.
Wanasoma hawa ujue, wanakuwa narudi nyuma kimaendeleo. Unaona ile kimaendeleo chake cha elimu wanarudi nyuma.
Hivi waendelee kusoma, watoto wanajifunza nini?
Sasa jamani. Sasa kama unaondoka kweli, mimi nabaki na haya, wewe unaondoka kweli. Wewe unaondoka kweli wewe ujue. Ngoja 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 mama, ngoja kwa tuongee vitu vingi vya kuzungumza hivi bwana. Ah, unaingia.
Usiwaze mpenzi wangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Umefurahi kwa kile ulichopanga kuwa kitokee kwangu, si ndio?
Hapana Marami, mimi nilitaka tu kupafahamu unapoishi na wala si kitu kingine. Kama nimekukosea naomba unisamehe.
Zaituni, nilishakwambia kwa jinsi gani mimi ninavyoifahamu ile familia. Ona sasa walivyotuzalilisha.
Marami, hilo jambo lisikuumize sana. Kila mwanadamu aliyekamilika ni lazima apitie mambo magumu, sawa? Mimi nipo na nakupenda sana.
Ulizaji, mbona unakaa nje? Hebu ingizeni vitu ndani, mwingie ndani bwana. Mambo si yameshatokea. Njoni ndani. Sawa?
Marami, Waswahili hawawezi kuacha uswahili wao. Ili usigombane nao ni wewe kukaa mbali nao Marami. Nyanyuka tuingize vitu ndani.